Jana alikuwa akinishuhudia. Unaweza kusema kwa dakika mbili kile Mungu amekufanyia? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Jeni Justus. Nakaa hapo chini bondeni hapo. Na ushuhuda.
Weka vizuri maiki.
Ushuhuda wangu mimi ni kuwakiwa na moto mwili mzima, kuanzia miguuni mpaka kichwani, nikiwa na mimba ya mwezi mmoja, ikaenda mpaka inaenda mwezi wa 9, nikajifungua mtoto, hali ikaenda vile vile. Ilivyoenda vile vile nijifungua nikiwa nimepata mafuta ya upako. Nilienda kwenye mafuta ya upako, mafuta ya upako na maji ya upako.
Ulipata mafuta ya upako?
Lakini hali ikaendelea vile vile. Ile hali ya kuwakia na moto, kulikuwa na kitu kilikuwa kinatembea kuanzia mguuni, kikaja kwenye paja la mguu, kikaja kwenye ubavu, kikaja mpaka kwenye ziwa. Ikawa mpaka mikononi, mpaka miguuni kote, mpaka kichwani, ikawa sasa sielewi chochote. Ile hali ikaendelea vile vile. Mikono inawaka moto tu. Sasa baada hapo hiyo hali iliyonizidia kule kwenye maji ya upako tena sikwenda, nisimikwa pale pale, sikujua kanisa lolote. Ikaenda hali ile ile, nikaenda nikakata tamaa. Nikasema mateso gani ya bora Mungu aniue tu nife kwa mateso anayoyapata. Nikaenda hivyo hivyo. Hali ikaenda hivyo hivyo mpaka mtoto yule akakua, akatimiza miaka 5. Nikamwambia mume wangu, mbona hali inaenda hivi hivi? Akanambia mpigie baba nyumbani simu. Babangu mimi ni mganga. Mpigie simu mueleze matatizo yako. Nikampigia baba simu. Baba, mimi na matatizo hivi na hivi na hivi. Akaniambia hilo ni chango, inahitajika dawa. Sasa nitafanyaje baba? Akaniambia unatakiwa urudi nyumbani. Baba, nauli sina wala sina chochote na sina kazi yoyote naifanya. Sasa tutafanyaje? Sijui baba. Hali ikaenda hivyo hivyo. Basi kuanzia siku ile mimi sikwenda tena. Ila hali ikaenda, nikaona mwili huu kuna kitu kwenye mabega hapa nakiona kizito kweli kweli. Kizito sana. Kani nikaendelea na hii hali hivyo hivyo. Juzi ile nikasikia matangazo. Hapo uwanja Tipi kuna mkutano sijui wa nini na nini, nikasema mimi nitaenda. Nitaenda. Lazima nikanyage huo mkutano. Kweli kesho yake sasa Jumatano ile nimemaliza shughuli yangu, majirani, unaenda wapi? Naambia niache, naenda nako jua mwenyewe.
Sawa.
Haina haja, haipaswi kujua wewe. Niacheni niende. Watoto, mama, sasa unaenda? Mimi naenda kwenye mkutano hapo uwanja wa Tipi. Kwani hukujua, hukusikia mimi nilivyokuambia? Mimi naenda kwenye mkutano, nataka nikafunguliwe, hata ikiwezekana niokoke kabisa. Mateso haya niliyopata nimechoka. Kweli nikaenda kwenye mkutano, ibada ikaanza. Nilikaa hapa kwenye miti hapa pembeni.
Huko nyuma kwenye miti wanakaa wengi sana.
Kwenye miti huku pembeni huku. Sasa mimi nikaenda na dada moja tumekaa pamoja. Sasa kuna hali nilikuwa naiona ule mwili unavyowaka moto ikazidi zaidi ya pale. Ikazidi zaidi ya pale, alafu nasikia nabeua, napiga miayo. Yaani sielewi chochote kinachoendelea. Kuna dada moja akanishika mkono, twende huko huko mbele. Tukaenda pale mbele. Ile ya kwamba kuna mtumishi akasema kama kuna mtu anataka kumpokea Yesu na maisha yake. Nikasema mimi ndo wa kwanza kwenda pale. Nikasogea. Nimesogea pale tukaambiwa nyosha mikono juu, tukanyosha mikono, maombi yakaendelea. Kuna dada moja alinishika kichwa, kunishika kichwa akashika na mikono. Nisikia tu kitu kinapandishwa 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 kinapandishwa, mikono ikaanza kutetemeka. Ikiwa mimi sijielewi, katetemeka katetemeka pale, nikasikia tu kapiga makelele. Sijaelewa tena chochote kilichoendelea zaidi ya hapo. Kwa kweli Mungu amenifungua. Nimepona. Nimepona.
Kwa hiyo ile hali sasa hivi ya kuwaka moto imeisha kabisa.
Imeisha.
Yaani hata ule uzito ulikuwa unauona kwenye mabega, kwenye mikono ulikuwa kuna vitu kwenye nani humu nilifungwa, haipo.
Haupo. Haipo.
Nilikuwa nikikanyaga chini hivi kwenye ardhi, ardhi ilikuwa naiogopa.
Sasa hivi hebu toa viatu twende basi tuone kweli.
Natembea. Sasa hivi nakanyaga kabisa.
Jamani, unajua mimi nimejitoa muhanga kulihubiri jina la Yesu. Ninaposema sina mafuta ya upako, sina maji ya upako, sina keki za upako, sina udongo wa upako, haya mambo yanachelewesha kazi ya Mungu na yanawafanya watu wazidi kuwa watu wa dini zaidi. Wanafanyiwa biashara, wanauziwa mafuta, nadhani hujapewa bure, lazima utoe na nini?
1000.
1000. Sasa fikiria watu maelfu ya watu wanaokwenda kwa wananunua, wanarudi haponi, lakini huwezi kusikia hizi shuhuda kama hizi. Lakini sasa hivi nani amekuponya? Amekuponya nani?
Yesu.
Nani amekuponya?
Yesu.
Inua mikono yako nikuombee.